Furaha yangu kuona mimi na wewe tena tunakutana leo siku ya Jumatatu, Jumatatu nyingine nzuri katika show yako nzuri ya Swagg Intown. Na leo kama nilivyokuambia tutakuwa na Baraka da Prince na tuko na Chilulu ambaye ulikuwa naye Jumatatu iliyopita. Nilikuwa naumwa, I thank God naendelea vizuri na ni furaha yangu tena kuona tuko mimi na wewe tena. Karibu. Karibu Baraka da Prince.
Yeah, asante sana. Nashukuru.
Umependeza sana.
I say, nashukuru sana.
Isa, unamuonaje Baraka?
Ametisha sana.
Suti au vipi?
Ametisha sana. So Jumatatu tulikuwa wote tukizungumza katika kipindi chetu cha Swagg Intown ambacho kinaruka kila Jumatatu saa 11 mpaka 11:30 hapa hapa Channel 10. Lakini so tu pia maswali ambayo watu walitutumia maswali mengi, comments kibao kwa ajili ya Baraka, watu wanataka kumuona Baraka kutokana na ngoma ambayo ameitoa sasa hivi inaitwa Sometimes. So leo ataizungumzia, tutaizungumzia kiundani zaidi. Epi unazungumziaje hii?
Ya, nilikuwa naona ile ngoma ina vilugha lugha vingi, kwa hiyo tunataka tujue kiundani. Lakini kabla ya kujua mambo ya ngoma yake, nyimbo yake, itabidi tujue mambo ya fashion. Au unaonaje Isa?
Epi tunarudi kwenye fashion. So Baraka ni msanii mkubwa. Tukizungumzia wasanii ambao wana trend kwenye top 20 au top 10, Baraka huwezi kumkosa kwenye top 10. So tukirudi kwenye fashion kwamba kuna vitu vingi ambavyo wewe unavifanya for fashion.
Yeah.
Lakini pia tunajua wasanii wengi wanakuwa wana watu wao kwa ajili ya kuwanyoa, tuna watu kwa ajili ya kuwavalisha, kwa ajili ya, so kuna maswali mengi of course.
Yep.
Kabla mimi sijazungumza hilo, naweza nikamwachia Epi kwanza.
Yeah.
Kadiachia mimi nikukabe. Okay fine, wacha tu nikukabe kidogo. Kwanza tunataka kujua yani wewe ni mtu ambaye unavalishwa na nani?
Mi mara nyingi waga nakuwa najidesign mwenyewe, lakini yani leo nahisi ni for the first time nimevalishwa. Lakini mara nyingi hata nguo zangu, sababu nikuta nimevaa hivi ujue hii ni kiofficial sana.
Yeah.
Yeah. Kwa maana ningesema labda nijidesign mwenyewe singeweza kupata nguo nzuri kama hii.
Wow.
Yeah, ila mara nyingi hata labda style ya nywele sana ndo waga na mtu wangu special.
Isa, ulikuwa unasemaje?
Nitaka nimuulize, lakini pia ameniwahi. Nitaka nimuulize kwamba anapoenda saluni ni vile kwamba kuna mtu wake maalum anayekushevu.
Yeah.
Na je, kama ukimkosa?
Waga sinyoi. Waga na saluni mbili mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukimkosa unyoi tena.
Kuna sinyoi.
Baraka, Baraka usiniambie ukiwakosa wote wawili utanyoa milele.
No, sio milele, siwezi kuwakosa milele.
Ehe, inakuwaje?
Siwezi kuwakosa milele. Sema yani ikitokea labda nimeenda saluni labda hayupo mtu ambaye ananinyoa, waga nakuwaga sina imani sana na kila mtu kushika kichwa changu, kwa sababu waga na style mimi ambayo waga mimi ni mtu wa style sana ya nywele. Kama weekend iliyoisha tu nilikuwa nimesuka. Unaona, yeah. Leo nimenyoa. Kwa hiyo lazima awepo mtu special ambaye anailinda ile image yangu iwe pale pale.
Okay.
Yeah.
Speaking of kusuka na then tena ukanyoa, naona style ya kusuka siku hizi ndio imekuwa ina trend, wasanii wengi karibia wengi wanasuka. Vipi na wewe uliona usuke ni kwa sababu tu ni style ambayo ina trend au ni nini?
Nilisuka kwa sababu ya video yangu ya Sometimes, kwa maana ya kwamba mi nimekaa kimya muda mrefu, almost kama miezi 11 sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona sio poa nikirudi na ile ile image ambayo watu wameizoea. Kwa hiyo ndo maana nikawa nimeamua kubadilisha style yangu ya nywele. Hauoni hata kwenye interview sasa hivi navaa suti, mimi sivagi suti.
Ndugu mtazamaji wa Swagg Intown, usisahau sisi hapa mimi pamoja na Isa tumependeza na kutokelezea, tumevishwa na Hussein Pambakali. Ukitaka kupendeza kama mimi, kutokelezea kama mimi, au wewe mkaka ukitaka kupendeza kama Isa au kutokelezea kama Isa hapa Chilulu the Fighter. Ukitaka kupendeza kama yeye inatakiwa uende wapi?
Hussein Pambakali anahusika hapo kati. Wako Sinza, wako Kinondoni, wako Tabata, wako Tegeta pia.
Tumerudi tena ndugu mtazamaji wa Swagg Intown, tuko na Baraka da Prince kwenye show kali kama alivyosema mwenyewe, show kubwa ambayo lazima apendeze, lazima atokelezee kiswag, lazima avae suti kali.
Lazima nivae suti kwa sababu hii ni official vipi?
Yeah.
Official, yeah.
Isa, ulikuwa unataka kumkabaje?
Yeah, of course na maswali mengi sana kutoka kwa Baraka. Na hii imekuwa ni trend kubwa kutoka kwa wasanii wa Bongo ambao Maybe siwezi nikajua kwako Baraka, lakini hiyo ni iache kwanza. Lakini pia wiki iliyopita pia tulitoa nafasi kwa watu ambao watume comment kwa mafans wa Baraka, lakini tumesumbuliwa sana sana sana. Lakini pia tumepata mmoja ambaye kwa baadaye tutarudi naye hapa kwa ajili ya kumuuliza maswali Baraka. Yawezekana ni mwanamuziki, yawezekana ni fans tu ambaye ni mtu ambaye anamsikiliza. Je, anamshauri nini Baraka? Na Baraka yeye anahitaji amsaidie nini, kwa sababu hajawahi kukutana, unajua hawajawahi kukutana na hawawezi kupata nafasi ya kukutana na wewe. So kipindi kinaweza kikakutanisha Baraka na huyu mtu.
Yeah, okay.
So anaweza akazungumza mengi sana about wewe na yeye mwenyewe. Hayo mtajua wenyewe. Lakini pia nirudi kwa Happy, sijajua kuna mambo gani ambayo unapenda.
Mimi kuna vitu vingi nataka kujua. Nataka kujua Baraka kama Baraka ni nguo gani ya bei ghali, yani ni nguo gani ya fashion ya bei ghali ambayo amewahi kuinunua kwa mara ya kwanza akasema da, hii nguo nilinunua bei ghali kitambo, yani sana, hata ukiiona unasema yeah.
Yaani hata ikichanika kidogo tu, yani mzee roho inaruka.
Roho inaruka.
So ni
Kuna show moja ya LOML ilikuwa mimi, Ben Pol na Jux.
okay.
Yeah, kama kawaida mimi nikitaka yani kwenye unajua ile LOML ilikuwa ni show fulani hivi classic sana. Kwanza kiingilio kenyewe ilikuwa ni milioni 1 kwa 800,000 kwa 500,000.
Yeah, naikumbuka.
Unakumbuka eh? Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni show ambayo ni special.
Yeah.
Ambayo ilikuwa ni suti, lakini ni suti ambayo ni special order tuseme.
Okay.
Sitaki kutaja gharama lakini ilikuwa ni ya gharama sana.
Okay.
Okay.
Na wasanii wengi tumeona wamekuwa na ukienda kwao, so sometime kufanya interview unakuta kuna viatu vingi zaidi ya wengine mpaka pea 100, 200, 300, suruali ukiangalia mtu ana pea 100, 150, mashati, koti zile.
Mimi siongeagi gharama.
Unalizungumziaje? We unaishi vipi kwamba una pea ngapi za viatu, una suruali ngapi, una mashati mangapi, una vikoti?
Na kabati hili.
Baraka.
Ambao unaona haitoshi sasa hiyo kabati kwa sababu nataka pale napoishi nataka nihame sasa nyumba kubwa ambayo kitakuwepo chumba kabisa special special kwa ajili ya nguo.
Okay, yeah.
Sasa unaona sasa makabati hayatoshi. Yeah, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuvaa. Yaani haiwezi kupita mimi wiki sijanunua hata nguo tatu, nne,
Okay.
Okay.
viatu. Ni mtu wa hivyo, napenda sana kuvaa.
Yeah.
Kiatu chako cha bei ya chini.
Sana.
Kiatu chako cha bei ya chini ni shilingi ngapi yani kwa mfano? Kiatu chako cha bei ya chini.
Kinaweza ikawa 150,000. Laki sometimes.
Okay.
Yeah.
Ina depend sasa na ni kiatu cha aina gani. Unajua kila kiatu kinakuwa na bei yake. Yeah. Alafu pia ina depend na unanunua maduka gani.
Okay.
Kuna maduka ukienda, kuna kiatu unaweza ukaenda labda tuseme Mwenge ukakuta kinauzwa 90,000, alafu kuna duka ambapo mimi nimezoea kununua nguo. Ukakuta hicho kiatu kinauzwa hata 250,000. Lakini sasa kwa sababu unakuwa na imani sana na hapo, unakuta inabidi ukichukue tu.
Okay.
Sababu kuna viatu original alafu kuna copy. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwaga nachukuaga sehemu ambazo najua kabisa hapa
Baraka,
kitu changu kitadumu muda mrefu.
umekuwa na story tofauti tofauti ambazo tunazisikia mtaani, kwenye social media na vitu kama hivyo. Imekuwa ni kawaida kwamba msanii anapotaka kutoa nyimbo lazima atoke na kiki. Siwezi kusema kwako, siwezi kusema kwa mtu mwingine, lakini nazungumzia for wanamuziki wote ambao kwa sasa hivi wanafanya muziki.
Oh, okay.
Tumeona Bera wa Yamoto Band alipost picha zake kama wiki kadhaa zilizopita kwamba ameoa, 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 lakini kumbe imekuja kujulikana ni nyimbo ambayo alikuwa anataka kutoa. Lakini pia Baraka, tumekuwa na skendo za Baraka na Naji wako tofauti, Baraka hivi, Baraka hivi, lakini kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa unalizungumziaje hilo?
Mimi sijawahi kufanya mambo ya makiki.
Hujawahi kufanya mambo ya
Wala sijawahi kupenda yani system hiyo.
Hujawahi kupenda kiki.
Kwa sababu mimi naamini katika kazi nzuri tu, mimi nitaimba muziki mzuri, nitafanya video kali, story inaeleweka, watu watapenda sana. Lakini haya mambo ya kwa sababu unajua unapokuwa ina kwanza ina athari mbili, inaweza ikakupotezea kabisa mashabiki
Kwa hiyo
au ukarudi.
au ukarudi sasa lakini ina disadvantage kubwa kuliko advantage.
kuliko disadvantage, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile I mean, utofauti kati yako na Naji ni real kama walivyosema au?
Mimi sijawahi kuongea kitu kama hicho popote, wala hakuna hata Naji maskani kama akashawahi kuongea kitu.
Hujawahi kuongea kwamba tunajua Naji hayupo Tanzania sasa hivi na imekuwa ni muda kidogo ambapo ameondoka.
Kwa hiyo yeah.
Yani tudhihirishie sisi kwamba na watu ambao wanakuangalia sasa hivi, mko sawa au hamko sawa kabisa. Na imeonekana ile nyimbo umeimba kwa sababu ya nani?
Sometimes I miss you.
Sometimes I miss you. Ujue zile.
Hiyo nyimbo ina miaka kama 3 nyuma before hata sijakutana mimi na Najma.
Okay.
Lakini uliona right time kuitoa ni kipindi hiki ambacho hauko na naye.
Hapana, sio kweli. Kwa nini tunamwongelea sana Najma kwenye interview?
Okay. Isa, tuache kumwongelea Najma kwenye interview kwa sababu Baraka.
Ni vitu ambavyo unajua interview ni watu, vitu ambavyo wanatutumia sisi kama sisi.
Tuongelee kazi basi.
Tuongelee kazi.
Personal life hiyo.
Okay.
Sababu sina matatizo naye, kwa hiyo yani sio kweli hicho kitu, wala hatuna tofauti yoyote kati yangu mimi na
Baraka, sasa hivi uko kwenye unajisimamia wewe mwenyewe.
yeah.
Lakini pia tumeona uko karibu na MC Koba ambaye alikuwa yupo Watupodi.
Yeah.
Na wiki zilizopita tulikuwa kwenye show pamoja, nikawauliza swali kwamba we na Koba mko close sana kwa sasa hivi. Na Koba nilimuuliza anahisi Baraka anaweza akamrudisha sehemu ambayo alikuwepo zamani. We unalizungumziaje?
Mimi siwezi kumrudisha, kazi yake nzuri ndio itakayomrudisha.
Na
Sababu mimi hata kama ningekuwa na power gani, kama yeye hana kazi nzuri, Brother Koba ni vigumu kurudi, lakini yani mpaka unaona niko naye naona kabisa yani kuna kazi nyingi kali ndani, ana kazi zake nzuri nyingi, alafu pia sio kwamba tu ni msanii wa Bana but pia ni miongoni mwa wasimamizi wa Bana Music.
Okay, speaking of Bana Music, nataka kujua Bana Music ni management ambayo inakumanage tangu mwanzo au ulikuwa sehemu nyingine bado then ukaja Bana?
Kwa hiyo yani kuna Bana, yani Bana ni imeanza kusimamia kazi yangu hii ya kwanza ambayo ni Sometimes, ambayo Bana Music ni kampuni yangu mimi mwenyewe, lakini mimi pia nimejoin kama msanii wa Bana kwenye hiyo
okay. Tulisikia umetambulisha nyimbo za ilikuwa ni msanii mmoja kati ya kundi la watu gani? Na Kutunako ya Lord Eyes, ulimtambulisha kwa ngoma yake, lakini hatuoni ngoma yake kusogea, hatuoni mafanikio yoyote kutokana na ile ngoma, na wakati wewe ndo ulikuwa nyuma ya Lord Eyes. Hiyo tunaizungumziaje?
Ili kuweza kuizungumzia Baraka da Prince kwanza, tuende kwenye break tena ili tukirudi Baraka da Prince atuambie anaizungumziaje ngoma yake na Nako tuna I mean na Rodize.
Okay, bila kusahau tutarudi na shabiki ambaye ni fans wako namba moja kumweka kati kwa ajili ya leo kukutana na Baraka kwa mara yake ya kwanza, sijui atazungumza nini kuhusu wewe. So tukirudi tutajua mengi hapa.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa Swagg Intown. Kama unavyojua wanao run the world ni wanawake. Kwa hiyo kama unavyoweza kuniona ni mwanamke mmoja mrembo peke yangu ndani ya house, na naona wakaka watatu hapa wamejazana na niko nao. Baraka da Prince pamoja na number one fan wake pamoja na Chilulu. Chilulu. Okay. Na kama nilivyokuambia mtoto mzuri leo nimependezeshwa na Hussein Pambakali. Pia tuko na Chilulu ambaye kavishwa na Hussein Pambakali.
Kali anahusika, anapatikana Kinondoni pamoja na Sinza madukani, Tabata pia. Lakini pia tumerudi kwenye kipindi chetu ambacho kinaruka kila Jumatatu saa 11 kamili mpaka 11:30, na tupo na fans wa Baraka. Yaani ni mtu ambaye anamfuatilia sana kwenye kazi zake na nini, ametuma comments nyingi sana. So leo tumeamua kuwakutanisha Baraka na fans wake.
Alafu nikuchekeshe Chilulu, huyu kaka anazijua nyimbo zote za Baraka.
Taimba.
Yaani anazijua nyimbo zote za Baraka. Mimi nikasema ha, hata nyimbo sometimes anaijua, nikasema ha, Baraka. Sio mchezo.
So Baraka, unajisikiaje kwa jambo kama hilo? Na najua ni vipindi vichache sana ambavyo vinafanya kitu kama hiki, lakini imekuwa the first time kwa kipindi cha Swagg Intown kukutanisha msanii pamoja na shabiki.
mashabiki yangu ya
Unaionaje hiyo? Na unajisikiaje kuona watu wanakufuatilia kwa karibu sana?
inakupa mtu hope sana, kwa sababu kuwa na mashabiki hiyo sio kila mtu anaweza kaa na mashabiki.
Okay.
Kuwa na mashabiki ambao wanakufuatilia kazi zako,
Yeah.
wanaenjoy mziki wako, sababu mziki ni miongoni mwa part ya burudani kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo yani mpaka kufanya kwa burudani yake anakusikiliza, ana enjoy, yeah.
Baraka yani.
Yeah, na appreciate sana and thank you bro. Nashukuru sana.
Yeah. Hug jamani kidogo.
Wewe ni shabiki namba 1 Baraka, jisikie huru.
Yeah.
Okay, Baraka, ningependa kujua unaitwa nani labda?
Kwa jina langu halisi naitwa Fred Felix, ila na mimi ni mwimbaji ambaye natumia jina la usanii, natumia Nyota.
Nyota, Nyota da Prince.
Yeah. Yeah.
Nyota, unasema we ni mwimbaji na umekuwa ni mtu wa karibu sana kumfuatia Baraka na umekuwa ni mtu wa kwanza kutuma comments nyingi sana kwenye kipindi chetu. Unajisikiaje kukutana na Baraka leo hapa?
Kwa mimi najisikia vizuri kwa sababu watu wengi hawapati fursa kama hii. Kwa sababu kuja kupata fursa mpaka kuweza kuonekana kwamba Mungu amejalia. Kwa sababu mtu kiurahisi huwezi ukakutana naye leo hivi live yeye.
Yeah, okay.
Kwa mtu labda akutana naye kwenye show wapi ndo utaenda, na muda mwingine unaweza kukutana naye ukamwambia labda muongee, ukamwambia niko busy, maana msiongee. Kwa ile pale ni fursa ya pekee.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakuangalia kwenye kipindi cha Swagg Intown na wao maybe wanataka kupata nafasi ya kukutana na mtu yoyote ambao na wanahisi ni mtu ambao wanamfuatilia sana?
Kwa mimi na hapa tu kwamba asife moyo, kwamba azidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote Mungu ndo anazidi, yani yote anayopanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukijipanga Mungu ndo anakunyoshea.
Okay, wewe unampenda sana Baraka da Prince. Ulijuaje kama leo Baraka da Prince atavaa suti? Maana naona umevaa suti.
Kutokana na upendo wangu kwake.
Ukaona uvae special shati.
Ya na mimi ni vice special kwamba
Okay. Yeah, unaongeleaje fashion za Baraka? Kwa sababu Baraka ni mtu ambaye ana fashion ambazo ni za tofauti, ni unique. Fashion zake waga mara nyingi waga hazifanani na fashion nyingine. Unaziongeleaje na unamfuatilia vipi kifashion?
ya kwa leo naona kabadilika sana. Yaani yuko bling bling, yuko bling bling, so kama zamani, so labda umepiga jeans umepiga.
Yaani niona amevaa suti eh?
Hii wa Baraka, na leo ni mara yako ya kwanza kukutana na Baraka. Ungependa labda kumshauri nini?
Kwa mimi kwa kumshauri kama Baraka, kwa sababu kwa mimi ninavyokuwa kama mshabiki wake, kuna watu ambao maneno mengi katika mitandao ya kijamii wanamuongelea Baraka, maneno mabaya. Kwa vitu kama hivyo vipo hata
Na unaposema maneno mabaya, unapozungumza maneno mabaya, tunahitaji unamaanisha nini yani?
Na maana gani? What do you mean?
kwa mimi ninapomaanisha kwamba huu ni msanii, ushaona eh? Unapokuwa msanii mambo mengi yanaongeleka kwamba jeuri au nini. Kwa muda mwingine hata mitume walikuwa wamependwa na Mwenyezi Mungu, lakini hata ugawe pesa kwa binadamu hakuna atakayekusupport hata mmoja.
Yeah. Okay.
Kwa kila mtu
Wewe kama wewe unamwonaje Baraka?
Unamuonaje?
Ni jeuli au sio jeuli?
Baraka umemwona ni jeuri lakini au ni mtu smart
Yeah, prove watu wajue.
watu wajue.
ya kwa mimi ninavyoona, yani ni maneno ya watu. Yani binadamu hata ugawe pesa bado ataongea tu. Yeah.
Basi Baraka hapo akafurahi.
Sasa kaongea ukweli bana.
Baraka, unalizungumziaje hilo kwamba watu maybe wanakuzungumzia jeuri na vitu kama hivyo?
Au unaonaje?
Wewe unazungumziaje hilo?
Ujeuri, kila mtu jeuri. Sema sasa ina depend na ni ujeuri kwa sababu zipi.
Okay.
Yaani ujue kwa mfano mimi nimekuja nyumbani kwako. Sinaingia nyumbani kwako. Tayari nimekuta pale una utaratibu wako.
Utaratibu wako ya.
Mimi na pia waga na utaratibu wangu. Kwa kama sio mtu ambaye labda nimuelewa, nikataka kuleta utaratibu wangu kwenye utaratibu wako, lazima nitakuona ni aibu. Ndio ilivyo, lakini sio kwamba mimi, sio kwamba ndio nilivyo hivyo watu wanavyozungumzia. Mimi ni mtu humble.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Swagg Intown, leo tupo na Baraka kama jinsi ambavyo umesikia. Endelea kutuma comments kwenye account ya kipindi, andika Swagg Intown. Tuma comment ambayo wewe unahisi unahitaji kukutana na nani, unamwambiaje Baraka labda. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Facebook pia Swagg Intown. Ukiona ni kesi sana unaweza ukaingia Chilulu pia ukacomment, unaweza ukaingia kwa Happy pia ukacomment, yote tutapitia na tutazungumza hapa. Nirudi kwa wewe unasema ni mwimbaji na umeshatoa nyimbo labda?
Ndio. Nyimbo nishatoa, ila nyimbo ya kwanza first one ndio naenda kurekodi, ndio hiyo nyimbo ya kwanza nimetoa mpaka video.
Okay.
Bahati nzuri nimeipeleka katika station zote.
Sometimes huwa napenda kulala, sometimes napenda kuamka, sometimes napenda kuvaa nguo nzuri, sometimes natamani nivalishwe na Hussein Pamba Kali. Lakini sometimes Baraka da Prince huwa anamiss mtu. Sijui alimiss nani, na ana nyimbo yake mpya kali inaitwa Sometimes. Ni nzuri sana. Nataka aniambie Baraka leo, atuambie watu wote nini idea ya Sometimes.
Sometimes ni idea ambayo ilikuja yani kwa mimi mara nyingi waga nakuwaga nalenga mashabiki zangu na maisha ambayo ni yapo yanatokea. Kumiss mtu kupo, kumiss, yeah. Kumiss chochote waga inatokea kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa Huwaga napenda sana kuandika dedication song au inspiration song, kwa maana ndio target yangu. Yaani mtu hata kama labda umeachwa, hauwezi kutumia nguvu nyingi, unamtumia mtu ngoma tu. Anakusikiliza, anasikiliza ile nyimbo, anajua umemaanisha nini. Kwa hiyo sometimes idea ambayo ilikuja tu kama idea zingine ambazo huwaga zinakuja. Ah, nimeshaimba siwezi, nikaimba acha niende. Okay, nimeenda. Uje na nini? Sometimes na miss huyo mwanamke. Ndio ikaja hapo nikaandika hiyo ngoma.
Imekuwa trend nyingi kwamba wasanii kuna ujumbe muhimu wa kufanya, lakini imekuwa ni mapenzi, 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 mapenzi.
Sometimes.
So hamna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya kikaja juu, au mapenzi ndo yanafanya nyimbo zetu kuwa juu, ama tuambie kidogo.
Yaani mapenzi yanamtesa mwenye pesa na hata maskini.
Okay.
Anamtesa mtu wa kati, hata mtu wa hali ya chini kabisa.
Okay.
Hayo mapenzi, hayo mapenzi. Unajua kuona mpaka wanyama hadi majogoo yanagombania demu.
Sawa.
Kwa mapenzi yani yapo kwenye kila viumbe, si ndio?
Okay, swali langu bado hujanijibu.
Kwa hiyo ndio naelekea sasa huko.
Okay.
Kwamba tunaimba mapenzi kwa sababu ni kwenye market yetu yani. Sio tu Tanzania, yani duniani watu wanayapenda mapenzi.
Market ya muziki.
Kwa unapozungumzia mapenzi kiundani unakuwa hata ni vyepesi sana kumtouch mtu au mtu kupenda kazi yako. Tofauti na labda unapokuja kumwimbia labda shida. Watu wengine hawapendi shida bro. Utamwimbia shida alafu ataona da mimi na mashida yangu, alafu jamaa bado ananiimbia, ananikumbusha ma stress yangu. Kwa kila mtu aga ana type ya kitu anachopenda. Lakini asilimia kubwa sana ya mashabiki wa muziki wanapenda love story music. Yaani wengi wanapenda muziki ya hivyo. Anaweza akatoa inspiration song 2 afu nyimbo 8 zote za mapenzi. Kwa sababu ndio market inataka hivyo, na mtu ili kwa sababu hii biashara, sio kwamba naimba tu. Naimba ili nipate fund za kuniletea pesa.
Haya, kweli unapenda mapenzi. Ndio maana hata kwenye hii nyimbo ya Sometimes umeimba Kilugha kule, si nagongo. Nataka kujua kile ni kilugha gani ambacho umekiimba, ni mapenzi, ni nini, au umetukana na kutukana momo kwa Kilugha?
Amna, ile inamaanisha kwamba nilikuwa natamani sana nikupeleke nyumbani kwetu muone mama yangu. Nilikuwa natamani sana nikupeleke nyumbani kwetu uwaone ndugu zangu. Ndio maana halisi ya ile mistari ya nagombo wagombo ainyaye ateni ateni dalawa e mondine mondine mama wa e no kinge mama. Hiyo ni lugha ya Kijaluo. Maana yake ndio niliyosema. Nilikuwa natamani nimpeleke nyumbani aone wazazi. Nilikuwa natamani nimpeleke nyumbani aone ndugu zangu, lakini ndio imeshakuwa hivyo, sipo naye, kwa ndio maana sometimes na miss.
Isa, hivi Wajaluo ni wa wapi vile?
Kuna aina mbili za Wajaruo. Kuna Wajaruo, of course mimi ninavyojua mimi siwezi kumzungumzia mtu mwingine. Kuna Wajaruo wa Musoma Mara, wako mpakani kati ya Tanzania na huko Kenya huko.
Wamara. Yeah.
Umeona? Ipo ipo. So mimi sijajua Baraka hicho Kiruga amekijuaje?
Mimi Mjaluo.
Kwani Mjaruo?
Yeah.
Wa nchi hii au mhamiaji?
Yeah, Mjaluo Tanzania kabisa.
Okay, tunakaribia kumaliza kipindi chetu sasa hivi, muda kama unakimbia.
Yeah.
Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tumeongea, mashabiki wamesikia. Lakini endelea kutuma comment kwenye account zetu za kipindi, andika Swagg Intown, endelea